Ndio chifu.
Nataka mumfuate Nyashi na mje naye hapa mara moja.
Sawa chifu. Hodi humu ndani.
Karibu.
Bi Nyashi, tujaja leo kwa heshima. Chifu anakuhitaji.
Nampeleka wapi mama yangu?
Hayakuhusu.
Heshima yako chifu.
Mpelekeni kwenye sehemu ya adhabu haraka sana.
Sawa chifu.
Na muenee makini asije akatukimbia huyo.
Sawa chifu. Ndio chifu.
Naomba uende kuwatangazia wana Kasongo wote kuwa wanatakiwa kesho asubuhi kufika mahali hapa.
Sawa chifu. La mgambo, la mgambo, likilia kuna jambo. Wanakijiji wote wa Kasongo mnahitajika kesho nyumbani kwa chifu. Kutakuwa kuna jambo la kumpatia Bibi Nyashi adhabu kwa sababu ameenda kinyume na matakwa ya kijiji. Usikiapo tangazo hili mjulishe na mwenzako. La mgambo, la mgambo, likilia kuna jambo. Wanakijiji wote wa Kasongo mnahitajika kesho nyumbani kwa chifu. La mgambo, la mgambo, ukisikia jua kuna jambo. Wanakijiji wote wa Kasongo mnahitajika kesho nyumbani kwa chifu. Kutakuwa kuna jambo la kumpatia Bi Nyashi adhabu kwa sababu ameenda kinyume na matakwa ya kijiji. Fikiria kuna jambo. Wanakijiji wote wa Kasongo mnahitajika kesho nyumbani kwa chifu. Kutakuwa kuna jambo la pili, mjulishe na mwenzako.
Harakisheni tukaone hukumu ya Bi Nyashi. Ndio.
Inatakiwa tuwahi.
Inabidi mkaze, kazeni.
Kasongo ye! Kasongo ye! Kasongo ye! Kama mlivyosikia tangazo la mgambo limepita katika nyumba zenu na mmepata taarifa. Kusanyiko hili ni kwa ajili ya kutoa adhabu kwa Bi Nyashi kwenda kinyume na mila, desturi na tamaduni Za kijiji chetu. Hivyo ameikosea miungu na mizimu imechukia sana. Tumeamua kutoa adhabu hii ya viboko 15 ili iwe fundisho pia kwa wanakasongo wote ambao wanajichukulia mamlaka yaliyo nje na uwezo wao.
Kuhusu hilo chifu, utafanya la maana ili tutokomeze wasaliti wa namna hii kama mzee Kachibu nilivyomuondoa katika kijiji hiki. Umenielewa? Kaza. Kaza. Chifu, adhabu inaweza kumpatia Binyashi.
Kasongo ye!
Mombali nanga.
Walinzi!
Ndio chifu.
Mpatieni adhabu ya viboko 15 barabara vya moto ili iwe funzo kwa wengine pia. Mfungue.
Mama mwanangu, ulileta mgeni wa nini? Nimeteseka mimi kufungwa kwenye mti jamani mimi. Okarena lyake chalikenyo bebe. Okarena lyako bebe likenyo bebe. Ulandeleka zote kinone no kanne okarena lyake likenyo bebe. Nilikuwa na uwezo ili utakuwa unalijua mpaka nimenateka nimepigwa fimbo.
Kasongo ye!
Mombari nanga.
Kasongo ye!
Mombari nanga.
Nimeshuhudia adhabu aliyopatiwa Binyashi. Naamini hiyo ni fundisho kwa wale wote wanaokwenda kinyume na tamaduni zetu kama wana Kasongo. Hivyo sitakuwa na mengi. Acha pia nimkaribishe mganga mkuu wa kijiji ili aseme na nyinyi japo maneno mawili matatu. Karibu mganga.
Asijiji wenye tabia kama hizi lazima tuwape adhabu kama ya Bibi Nyashi. Sasa kuna watu ninaanza kuwashtukia mdogo mdogo. Endelea, usije ukanasa kwenye mtego wa mzee Mwakitalema. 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 Mimi chifu nimemaliza. Kasongo yeye. Kasongo yeye.
Mumbali nanga.
Yangu ndio hayo.
Na Kasongo hatutakuwa na mengi. Naomba tutawanyike kwa ajili ya shughuli zingine za maendeleo katika kijiji chetu.
Naja salamu yako. Unatoka wapi? Na nikwambia nini? Hivi binti yangu, una matatizo gani wewe? Nikwambia mara ngapi unielewe wewe? Kila siku wewe ni mtu wa kuniletea matatizo. Mna undugu? Ni kakako. Unamsaidia kama nani? Wewe ndo mama huruma. Unisikize mimi baba yako namsikiza huyo kijana. Eh? Hii binti yangu una matatizo gani binti yangu? Mbona upendi kunielewa wewe? Ongea tu kila kitu naongea ndio moja ndio. Pumbavu wewe. Mtoka mbele yangu hapa. Toka mbele yangu hapa, pumbavu wewe. Wewe vitu siku hizi hawaelewi. Unaongea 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 lakini hawataki kuelewa.